E bwana, leo ni time nyingine ambaye PTV Tanzania tupo na Chopa Chopa the Don ambaye ni moja mabraza ambao wapo kwenye kundi la Konde Gang, Konde Boy the World Wide, au sio? Yeah man, karibu sana Chopa the Don ili watazamaji wa PTV Tanzania ya waweze kukufahamu wewe ni nani katika kundi la Konde Gang, lakini pia tukufahamu kiundani zaidi katika harakati zako ukiwa kwenye kundi la Konde Gang, Konde Boy. Yeah man, Chopa the Don.
Well, mi ni personal assistant lakini pia ni assistant manager. Yes.
Ya Mchopa, tufahamu kidogo, labda ulitumia njia zipi ili kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, kwa sababu watu wengi sana wanatamani kuwa karibu na Harmonize lakini hawapati hiyo nafasi. Sasa Mchopa, hebu tufahamishe ilikuwa kuwaje mzee baba mpaka ukaingia ndani ya Konde Boy, yeah, Konde Gang?
Ni kwa sababu ya kazi. Unajua mimi na Harmonize haikutokea tu tumekutana mtaani basi no, ni kwa sababu ya kazi zimetukutanisha. Tulikuwa na project ambazo tulikuwa tunatakiwa kuzifanya, so tukafanya project. Baada ya hapo tukakaa chini tukazungumza jinsi gani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kupeleka mbele mziki wetu. Ndipo tulipoanza maisha ya kufanya kazi mimi na Harmonize. Kwa hiyo hicho ndio kitu kifupi sana ambacho kimetukutanisha mimi na Harmonize. Yes.
Okay, Mchopa, umekaa na Harmonize, Konde Boy, Konde Gang kwa muda mrefu sasa. Labda tufahamu kidogo hapo kitu gani ambacho umejifunza mpaka dakika hii ukiwa na Harmonize, Konde Boy ndani ya kundi la Konde Gang.
Bro, Harmonize ni mtu ambaye anaheshimu kazi sana na anaspendi asilimia 99 ya maisha yake ya kila siku kwenye kazi. Iwe mko Dar es Salaam, mko nyumbani, mmesafiri, mko nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania, mmesafiri, Harmonize asilimia 90 ya maisha yake ni kazi. Ndio maana hata ukiona tunaelekea kwenye show let's say Mtwara au wapi, tunasafiri na studio, tukifika kuna kitu kingine ambacho anafanya zaidi ya kurecord, kusikiliza kazi zake ili kuhakikisha kwamba anaboresha kama kuna sehemu pana mapungufu. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza ni kwamba Harmonize anafanya kazi sana. Hicho ni kitu ambacho siwezi kukisahau, never. Yeah.
Chopa, tufahamu kidogo kwa sababu wewe ni kijana mdogo lakini pia wewe ni meneja msaidizi wa Harmonize. Kiumri hamjatofautiana sana. Sasa tufahamu hapo changamoto ambazo unapitia pale ambapo namuongoza Harmonize Konde Boy ndani ya Konde Gang.
Mimi nafikiri udogo wa umri sio sababu, kwa sababu mind yangu iko fresh. Kwenye kila kitu ambacho na plani kukifanya tunakifanya vizuri sana. Kwenye kazi zetu pia tunafanya vizuri sana, haijalishi umri bro, kwa sababu umri hauonyeshi kwamba mwisho wako wa kufanya kazi ni hapa. Ni skills zako mwenyewe, lakini pia ni uwezo tu wa kufanya kazi na kujitoa. Yes, kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Mchopa, tumeona huku na kule watu wanasema Harmonize ni msanii ambaye anavimba, kijana mdogo tu lakini anavimba, anavimbia wasanii wakubwa. Sasa wewe kama ni kiongozi, labda ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na kauli hizi ambazo zimekuwa zikitolewa huko kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram? Hebu tufafanulie kwa hilo bwana Mchopa, kama wewe ni meneja msaidizi wa Harmonize Konde Boy.
Kila mtu yuko huru kuzungumza hisia zake ambazo yeye anazifikiria. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuzungumza kile kitu ambacho anakifikiria yeye katika akili yake. Kwa hiyo kama kuna mtu anazungumza Harmonize anavimba, it's okay, labda yeye ndo anaona hivyo, lakini mimi normal. Yes. Sifikiri kama kuna chochote kibaya as long as hamtukani afanye nini. Yeah.
Okay, Mchopa, wewe ni meneja msaidizi wa Harmonize Konde Boy ndani ya kundi la Konde Gang the World Wide, au sio? Sasa tufahamu kidogo sisi kama mashabiki wa mziki wa Harmonize, mmejipangaje kuhakikisha kwamba 2020 mnatuletea mziki wa tofauti kabisa na 2019? Sasa itakuwa vizuri kabisa au itapendeza Mchopa kutufafanulia swala hili. Karibu sana Mchopa kuzungumza na wadau wanaokutizama sasa hivi kupitia PTV Tanzania.
Tunaachia albamu yetu ya Afro East ya Harmonize ambayo amewashirikisha wasanii tofauti tofauti kutoka nje na ndani ya Tanzania, na inshallah panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu akitia kheri, basi mwezi ujao tutakuwa tunaachia albamu ya Afro East ya Harmonize ambayo ndani kuna watu wengi sana wameshiriki kwenye album. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho tutaanza nacho, then vingine tutavitangaza baadaye mbele, lakini kuna vitu vingi sana kama ulivyoona leo hii umeshuhudia endorsement ya kwanza kabisa ya Harmonize ya Sayona Twist, na kuna vitu vingine vikubwa vinakuja Kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunaviweka wazi. Yes.
Tuseme Tanzania kwa ujumla tuna wasanii wengi ambao wanafanya huu mziki wa Bongo Flava. Labda ni msanii yupi ambaye unaona kabisa huyu msanii hawezi kulinganishwa na mziki ambao anafanya Harmonize?
No, huwezi kusema kwamba Harmonize huwezi kumlinganisha na msanii yoyote. No, kwa sababu kila mtu ana muziki wake ambao anaufanya na kila mtu ana ubora wake kwenye kila sehemu. Kwa hiyo mimi naona wasanii wote wanafanya vizuri, ubora tu unatofautiana, ila wasanii wote wako poa, na Harmonize kumlinganisha na msanii mwingine sio kitu kibaya bro. Kwanza unatakiwa feel proud, na nafikiri Harmonize ana feel proud akilinganishwa na msanii kwa sababu watu wanaona kwamba wanafanya kazi, umeelewa eh? Yaani haijalishi huyo msanii ambaye anafananishwa na Harmonize awe mdogo awe mkubwa, as long as wanafanya kazi nzuri it's okay. Yeah.
Harmonize ni msanii bado kijana. Vipi kwenye swala la mahusiano yake, labda wewe kwa mtazamo wako kama kiongozi unayaonaje mahusiano yake?
No, hiyo ni issue binafsi ya Harmonize. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu sahihi wa kuzungumzia maisha yake ya mahusiano ni Harmonize. Kwa hiyo mimi no comment.
Lakini warembo wengi wanajitokeza tokeza bwana kuhitaji labda Harmonize kuwekeza penzi kwao.
Nafikiri mwenyewe hata warembo wakijitokeza hawaniambii mimi, labda wanamwambia yeye, lakini that's why mimi nasema no comment kwenye maisha binafsi ya mtu. Yes.
Ja, nipigie jingo hapo, hii bwana inaitwa PTV Tanzania. PTV.
Yo, what up? Mimi naitwa Chopa, personal assistant wa Konde Boy Jeshi Mbunge. Siku hizi wanamuita Spider-Man. You're watching PTV Tanzania. Keep watching. One love.
Yes. Pamoja sana.
Haina noma.
Bros. Hiyo sasa ni mambo mengi.
Eh?
Labda hii kuwa ambassador wa Sayona kwa Harmonize na Konde Gang crew nzima hii, labda inaweza ikaleta impact katika muziki wa Harmonize na Konde Gang, labda kuwa na nguvu zaidi.
Sio impact tu kwenye mziki wa Harmonize au Konde Gang eti kuwa na nguvu zaidi, no, ni kuleta impact katika jamii. Unajua issue ni kwamba Watanzania wanataka local product za kwao wenyewe. Kwa hiyo impact kubwa ni kuhakikisha kwamba itawafikia Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo hatuangalii tu eti Harmonize ata benefit vipi, lakini tunaangalia jamii. Jamii unajua ndo ambayo sisi inatusupport. Kwa hiyo iki benefit jamii ni sawa sawa pia sisi tume benefit. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba jamii inanufaika na Sayona Twist.
Na tumeona kwa trip nyingi sasa hivi mnafanya za Nigeria, tumeona mmeenda Nigeria, mmekaa zaidi kama siku kama 7-8 hivi Nigeria, wewe pamoja na Harmonize. Kitu gani ambacho kinamivutia sana mnakuwa na trip za Nigeria?
Ujue Nigeria ni kama kitovu cha muziki wetu wa Afrika. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna vitu vingi vingi, kuna production nzuri za audio and videos pia, lakini hata ukijaribu kuangalia wasanii wengine ambao wanafanya vizuri Afrika wanatokea Nigeria. Kwa hiyo ni kutengeneza tu tunasema kwamba ni kutengeneza tu chemistry na wasanii wa Nigeria kufanya project tofauti tofauti, na kama unavyoona sasa hivi tuko katika maandalizi ya kuachia project yetu album ya Afro East. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki ni wasanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo kuna baadhi ya project ambazo tulikuwa tunakamilisha kule.
Kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa hata kwenye project ya Harmonize kuwa kuna ngoma ambayo ameimba na Alikiba.
Tusubiri tuone, siku sio nyingi kwa sababu ni mwezi wa pili tu hapo albamu inatoka. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa ni surprise kwenye album, huwezi jua kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Harmonize ni msanii mzuri, Alikiba ni msanii mzuri, kwa hiyo wakifanya ngoma hakuna shida yote.
Wewe kama kiongozi wa Harmonize, unaonaje mtu ambaye anatokea from where afu anakuwa anamdisi vibaya Harmonize? Wewe kwa upande wako kama kiongozi, wewe mtu kama unaweza ukamchukulia vipi au wewe mwenyewe unaichukuliaje vitu kama hivi?
Bro, ukishakuwa ni star, ni msanii pia kioo cha jamii, sio kama kila mtu atakuongelea in positive way, kuna watu watakuongelea in negative way. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinamfanya msanii kupata changamoto, na unajua bila haters sometimes huwezi kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo haters wanatakiwa wawepo ili tuzidi kupata changamoto mpya na kufanya vizuri katika muziki.
Na Sayona Twist leo wametangaza show za mikoani, lakini tumeona waandishi wa habari wako wakisisitizia Kigoma. Vipi wewe unahisi ni kwa nini waandishi walikuwa wakisisitizia Kigoma?
No, sio kama eti waandishi wamesisitizia Kigoma vile. Sisi tunaenda kila mkoa kwa sababu ile ni tour ambayo inafanyika Tanzania. Na kama tulivyozungumza ni kwamba hii ni awamu ya kwanza ya hii tour ya Sayona. Kuna Awamu nyingine pia itakuja.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.